Hii wana introduce kwa wananchi. Takito.
Kwa majina anaitwa Takito Africa. Yes, mimi ni mwimbaji wa mziki wa kizazi kipya na sasa hivi nimebezi katika aina ya singeli, kwa na nyimbo inaitwa Saizi Yangu. Saizi Yangu imefanya mimi na Elisha, na nyimbo hii imefanyika katika studio za J4D Sound huko Mbagala kwa producer anaitwa Dasco Mtumbadi. Kwa hiyo na Tanzania, ndugu zangu, marafiki mnaonijua na msionijua, naomba mnipokee kwa mikono miwili, kijana wa Tanzania.
Sawa.
Ni kijana Kitanzania inabidi upokelewe tu hata kwa mikono minne kama sio miwili, si ndio?
Ndio.
So jamaa tayari anashabiki naye huyu hapa anazungumza.
Kwa majina yangu naitwa Zaituni, ni shabiki mkubwa sana wa msanii wetu Takito Africa. Mimi ni shabiki yake. Kilichofanya nikawa shabiki yake kutokana na kazi zake, ni ana kazi nzuri sana, ana nyimbo zake nzuri, anaimba vizuri, anapangilia mashairi yake, yani yupo vizuri, na kuna ile ngoma lake moja hilo ndo linanivutia zaidi kushinda zote. Yani zote ni nzuri, ila kuna hiyo ipo nzuri zaidi, ni tu saizi yangu. We hatari, sikiliza hiyo.
Isikilize hiyo hatari.
Hatari, it's crazy yo.
Ah, shabiki.
Takito we.
Haina noma, tumsikilize pia producer ambaye amehusika kwenye mchongo.
Kwa kweli mimi na support muziki kama natekeleza kazi kali. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnajua maana ya muziki mzuri, basi kwa hakika mtamjua msanii anaitwa Takito. Takito ni msanii ambaye namkubali, ana kazi nzuri, tunafanya naye tuna nyimbo kibao hapa, nyimbo zipo kibao. Kwa hiyo itafika muda tutaziachia nyimbo ambayo iko very hot sasa hivi hapa inaitwa Size Yangu. Karibuni sana Chamazi, Adasco Mtumbara, J4D Sound. Asante sana.
Tunakuja Chamazi.
Kwa ajili ya kuja kurekodi. Tuna kibao chetu kitatuleta.
Tunakuja. Yeah.
And for the first time tunamsikiliza Takito Africa akiwa na Elisha, ngoma inaitwa Saizi Yangu.
Yeah. Wewe.
Producer anaitwa Dasco Mtumbadi. Sawa eh?
Yeah.
Sawa.
So baada ya kusikiliza kupitia 0683 925
925
925
925
925.
925.
utafanya kutupigia kutuambia ngoma kali au mieusho.
Hapo sasa.
J4D Sound.
Aha. Ah. Adasco.
Habari ya kutuma watu etwanifuatilie, mimi nawe tushachana, chobo zako somie, na naoma basi toa uma wekajiwe, mimi nawe tushachana, shobo zako somie, na ndo maana sikubali sipungui, ex wangu we iko kitu kijui. Bado haijatosha nikueleze utajua ujui, ninajua madhaifu yako we wala taunisumbui. Kujiroposha punguani akili haikui, ishatua mzigo mzito kwako wewe.
Minofanya kwa kujipimia ubaya. Oho. Oh. Wanasema mwana kuitafuta ndio mwana kulipata. Ulinibakisha mifupa mbwa wewe sasa unakipata. Wanasema nilianguka kudiri nawe samaki papa. Wanasema kila mwanzo lina mwisho, mbona bado yatakukuta tu. Oho. Itakukuta michezo ya kina Amba na Juma Lokole, na itakukuta mibabu mibaba na vijana likalase, na yatakukuta mawazo kwa sababu mimi tena so yule. Utakumbuka vikachori mpaka ulue ukondo ule. Napambana na life ndo kazi
Saizi ya nani hiyo?
Saizi ya nani hiyo?
Oya. Mimi nilikuwa nachukulia poa lakini kani nimeenjoy hivi. Anaitwa Takito Africa akiwa na Elisha. Ngoma inaitwa Saizi Yangu, so kupitia 0683
Yeah.
2 925 925.
925 925.
925.
Laini iko wazi, laini iko wazi sana.
Tuambieni. Yeah, ndio
Sana. Jibuni, jibuni haya mambo ya size. Je, una size yako? Ni aje?
The good sound of Beka Boss Kombozi Makabe.
Ah, Beka Boss.
Rabie David Abel.
Ah, noma sana mwanangu. Sasa
Ni pale.
wewe umemsikiliza bwana Takito?
Nimemsikia mwanangu.
Una lipi la kumwambia?
Huyo kwanza mpa picha hicho.
Comment yako?
Kwa changu picha nampa.
Ah, sawa sawa. Asante sana.
Tayari mwanangu.
Zishafika, zimefika.
zishafika, yani zimefika, yani kama upepo paa hizo hapo usoni kwangu.
Haina noma manetu.
Oya. Yani Beka Boss ungeendelea kusoma kidogo tu.
Mhm.
Yani kidogo tu ungeendelea kusoma.
Mm.
Beka Boss sasa hivi uko unachoma mahindi sehemu.
Watu wanakuja.
Watu wote wananunua kwako. Yani watu wote ungekuwa ni noma. Oya.
Yeah.
Nilikuwa naambia kuhusiana na ile pale unasema miguu juu, mijugu.
Mijugu.
Jamaa majambazi walivamia familia moja yenye asili ya kidosi hivi.
Mm.
Ile mikono juu.